Ya saumu. Naomba tuweze kujifunza leo kuhusu kutoka katika maeneo yetu ya starehe. Living your comfort zone. Kutoka katika maeneo yetu ya starehe. Nataka nianze kwa kusema ya kwamba Mungu hapendezewi sana sisi tunapokaa katika maeneo ya starehe. Kinachompendeza Mungu sana kuhusu maisha yetu ni utiifu wetu, kwamba sisi tunaweza tukamtii Mungu, aidha mambo yawe mazuri ama mambo yasiwe mazuri kwa upande wetu, tutaweza kuishi maisha ya utiifu. Kuondokea maeneo yanayotupatia furaha na maeneo yanayotupatia starehe si jambo rahisi sana. Ni jambo ambalo ni zito kiasi, lakini jambo ambalo linahitaji utiifu wa hali ya juu kuweza kulitimiza. Na ikiwa kanisa la Emmanuel Gongoni na parokia yote na archdeaconry yote kwa jumla itaweza kukua na kusonga maeneo ya juu, ni lazima watu wawe tayari kutoka katika maeneo yao ya starehe. Na mtakubaliana na mimi ya kwamba mwanadamu wa leo hapendi kuumia. Mwanadamu wa leo anapenda kukaa mahali ambapo atahisi kwamba amestarehe, moyo umetulia, anahisi ya kwamba ametosheka. Lakini nataka nikwambie ya kwamba kule kuhisi kutosheka na kustarehe kumefanya wengi hawawezi wakakua na kukomaa, wanabaki tu mahali pamoja kwa muda mrefu mno. Wana wa Israeli wakati walipokuwa kule jangwani, walizunguka ndani ya lile jangwa kwa muda mrefu sana, wakawa wakilishwa mana kila siku. Lakini kafika wakati Mungu akawaambia, mmekaa sana katika huu mlima, wakati umefika wa kuweza kusonga mbele. Wao walikuwa wametosheka pale, maana walikuwa wanakula mana, hawalipishwi na mtu chochote, walikuwa wanakula vya bure. Wakafika mahali wakaona, hapa tumefika na hatuhitaji kuchukua hatua nyingine. Lakini Mungu akawajilia akawaambia, mumekaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na huenda kuna mtu ninaongea naye asubuhi ya leo, pale mahali ulipo umepakaa sana, na wakati umefika sasa wa kupaondoka ili usonge kwa level nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali umekaa sana, unapaswa upaondoke ili ujue kule ng'ambo nyingine kuna nini. Jina la Bwana lisifiwe. Maeneo yetu ya starehe mara nyingine yanatusababisha tukose kujikana sisi wenyewe. Na unajua Yesu akasema, ambaye anataka kunifuata sharti ajikane kila siku na ubebe msalaba afanye nini? Anifuate. Sasa kujikana si kazi rahisi. Mtu ambaye amestarehe, saa zingine kuondokea starehe, wajua inabidi kujikana, na kule kuziondokea saa nyingine ni vigumu. Kwa hivyo our comfort zones zinatufanya tukatae hata kujikana. Lakini unapochukua hatua ya kuondoka, sasa unafika mahali pa kujikana na kusema starehe na zikae, lazima niende kwa viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Huko huko unakoogopa ndio huko Mungu anakwambia nenda. Na afadhali uende, maana ukikataa kwenda, mwamkumbuka Yona eh? Anaambiwa nenda Ninawi. Yeye akajiambia moyoni, Ninawi, mimi Yona niende Ninawi? Silifanya, naenda Tarshishi, angalau huko kuna raha. Alifika Tarshishi? Sikia nikwambie, afadhali ukiambiwa uende, uende tayari, usingoje kwenda kwa lazima, maana Mungu akisema amesema, upende usipende, lazima ufanye, na atatumia njia yoyote ili wewe ufanye kile anachotaka yeye ufanye. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Alitumia samaki ili injili ikawafikie watu wa Ninawi waweze kutubu.
Nani ambaye Bwana anakutuma na wewe unampatia visababu kila siku, Bwana nitaenda namna gani? Mtu huyu nimesikia habari zake, Bwana nitatoa vipi? Watu hawa hata siwaelewi, nitaungana na hawa kina mama namna gani? Na mimi hata bado ni kijana, Bwana nitaingiaje kwa kikundi hiki? Sikia Bwana anakwambia nenda.
Jina langu ni Venerable Hulda Tsuma, Archdeacon, Gongoni Archdeaconry. Leo tunamshukuru Mungu, tumekuwa na ibada nzuri, ibada ya ushirika mtakatifu ikiongozwa naye askofu wetu wa Dayosisi ya Malindi, Ruben Shukuru Katite. Ametubariki hakika. Tumezungumza mambo na Matendo ya Mitume 9 na maswala ambayo yameibuka pale. Ni kama hii ibada ya leo Mungu alikuwa ananena nasi, manake katika kanisa hili theme ya mwaka huu, yani kiegezo cha mwaka huu tunachosimama nacho, tutasimama na Isaya 60 mstari wa kwanza ambao unasema, "Arise and shine, for the glory of the Lord rises upon you. See, darkness will cover the earth, thick darkness, but the glory of God rises upon you." Na askofu Mungu amemchagua aje ahimize ama aendeleze theme hiyo kwa kutumia Matendo ya Mitume 9. Amelileta kwa njia ya kipekee kabisa, manake alituhimiza ya kwamba neno la Mungu linataka sisi tutoke na tuenende. Sasa tunatoka na kuenenda wapi? Tunatoka na kuenenda kwa sababu Mungu ametamani kila mmoja akapate kusikia habari njema za wokovu wa Yesu Kristo. So kila mmoja siku ya leo katika Gongoni Archdeaconry ametumwa aondoke katika mahali kwa furaha, mahali kwa starehe. Askofu alisema kuna ugumu mtu akikaa starehe, akisikia roho imepumzika, basi mtu huyo akawa ni aondoke mahali pale, ilionekana ni kwamba haiwezekani. Lakini askofu ameileta kwa njia ya kipekee. Alimtumia Paulo katika Matendo ya Mitume 9 na akasema ya kwamba Paulo alikuwa msaliti ama alikuwa ameamua na kupanga kumaliza kanisa, na akawa hata ana barua akienda huko Dameski ili akamalize watu wa kanisa. Lakini akakutana na Mungu akiwa njiani na barua yake ya kuua mfukoni, na Mungu akanena naye kwa kumfanya upofu kwa muda wa siku 3. Hatimaye siku zile 3 akasikia sauti ya kwamba Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Na akasema ni nani? Basi katika hali ya upofu Sauli alipata mwelekeo ya kwamba kuna town ya Jopa, mahali kwa Yuda ambapo nyumba ya mtumishi wa Mungu alikuwa akiomba. Alielekezwa huko ya kwamba yuko mtu ataomba kwa ajili yake, atamwekea mkono. Na hakika akaja Anania akamwekea mkono. Lakini kabla aje alikuwa na uzito, akasema najua Paulo ni muuaji, itakuwaje mimi niende? Akifungua macho ni mimi ataniua. Mara nyingi ndio hayo, unapotumwa na Mungu unasema niende wapi? Huyu askofu hajui, huko ni kugumu, watu wa huko sijui vile wamekaa, mji ule nasikia hakuwezekani, nasikia watu wa huko ni wagumu, mimi nitaendaje? Siku ya leo tumepewa changamoto ya kwamba neno la Mungu likisema enenda, ni wanyanyuke na uende. Hiyo ndio ilikuwa himizo, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno la Mungu. Askofu, Mungu akubariki, akutendee mema na kujaze hekima ya kiungu ya kipekee, manake Diocese ya Malindi, watu wa eneo hili Mtwapa hadi Mpeketoni Lamu wanakuhitaji. Mungu akubariki, akutendee mema. Asanteni, ibada ya leo. Mwah.